Kutokana na makosa kadhaa pia yaliyofanyika kwenye mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba, ni moja kati ya kipindi ambacho pia Manara ameonyesha masikitiko, lakini akieleza kwamba hataki kuzungumzia vibaya kuhusiana na yale yaliyokwisha kutokea na yale ambayo yalitokea, lakini mwisho wa siku pia anaonyesha masikitiko yake kwa maana ya kile ambacho kiliweza kutokea, lakini hakikufanyiwa hata marekebisho. Aliandika kunako posti yake ya kwanza, aliposti video ikionyesha Bernard Morrison akiwa kwenye box na kuchezewa rafu ambayo kwa kiasi kikubwa mwamuzi aliipeta, lakini pia akionyesha nyingine kwa maana ya yaliyopita kwenye mchezo dhidi ya Young Africans na kuandika makosa ya kibinadamu kabisa hayatatufanya tuseme lolote baya kwa nchi yetu, tuelewane tu, tunaelewa pia kufanya makosa kumuumbiwa binadamu. Brother Shomi, akimaanisha Shomari Lawi ambaye alikuwa ni mwamuzi wa mchezo, akamshukuru. Walau wiki hii hatutasikia habari za kuimbwa wimbo wa taifa. Lingine chonde chonde, wanasimba msilalamike kokote, sisi tunajua hizi ndiyo human errors, tumefungwa na ni sehemu ya mchezo. Akamaliza kwa muda huo. Baadaye akaweka video nyingine, nadhani hii ilikuwa ya mwisho kwa maana ya kwa upande hapana, ilikuwa ni awali kabisa, maana ni matukio kadhaa ambayo yalifanyika kwa Bernard Morrison kusukumwa, lakini kufanyiwa rough katika maeneo tofauti tofauti. Baada ya hapo anaandika hivi: ushawahi kujiuliza kitendo hiki kingelitokea upande wa FC malalamiko leo nchi ingekuwaje? Makala ngapi zingeandikwa? Redio wiki hii pangefananaje? Huku mitandaoni uchambuzi ungekuwa vipi? Na je, TFF na bodi ya ligi ingesemwa kwa kiwango kipi? Lakini kwa Simba tulivyo, tunatambua hizo ni human errors no matter what, ila tunaweka akiba hii isijetokea hayo makosa kwa wengine, zije ziandikwe makala milioni milioni. Simba tulieni, we will be back kwa nguvu mno kama bingwa. Tunafahamu yanayotuhusu kipindi hichi, yapi ambayo tutayafanyia kazi. Na tumeshuhudia pia mwamuzi Othman Kazi kupitia kipindi chao cha Kipenga pale Azam akieleza wazi kwamba hii ingeweza kuwa penalty kwa maana ya ni adhabu ya moja kwa moja kwa sababu kulikuwa kuna contact ya miguu kwa maana alichofanyiwa Bernard Morrison mara kadhaa. Lakini yote kwa yote, mwisho wa siku pia akaandika Shomari Lawi akamposti picha yule mwamuzi akaandika kijana wa nyumbani kabisa, alafu akaishia hapo. Pascal Kabombe akamwambia siku mbaya mchezoni hutokea, Haji Sunday Manara. Manara aka reply ama kumjibu Pascal Kabombe na kumwandikia ama kuonesha kwamba amefurahi kwa maana kile alichokiandika kama sehemu ya yaliyotokea. Lakini yote kwa yote aliposti posti nyingine tena ambayo nadhani hii ilitokea kwenye mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba, ambako Bernard Morrison kuna tukio fulani kama kumbukumbu yako iko vizuri, alipanic na akamwandikia Bernard Morrison, usikubali kulipa kisasi kwa kila rafu utakayochezewa, usirudishe wala usichukie, wewe ni star mkubwa Simba, tunajua nini kinaendelea, wanataka ukasirike ili ulipe, baadaye waanze kusema huna nidhamu, tunaahidi tutakulinda. Ndiyo kauli ya mwisho ambayo Haji aliweza kuiandika kwa kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi kwa maana ya rafu zote ambazo zimekuwa zikichezwa, lakini kama kumeonekana kutokuwa na mwitikio wala hatua yoyote ambayo imechukuliwa, na huenda pia ikawa ni moja ya sababu kubwa kwa kiasi kikubwa ambayo endelea kuzungumzwa, lakini pia kuendelea kutazamwa zaidi kwa maana ya kile ambacho kilifanikiwa kuweza kutokea, lakini yale ambayo pia yalikuwa ni sehemu ya mchezo huo kama mjadala mkubwa ambao nadhani umeweza kuzungumzwa kwa maana ya kile ambacho kilifanikiwa kuweza kutokea ama kuwa sehemu ya makosa kadhaa ambayo yalifanyika na mwamuzi. Tunafahamu kweli ni binadamu na kwa kiasi kikubwa huenda mambo yakawa tofauti. Na tunaelekea kwenye mchezo mwingine, kwa maana mchezo unaofuata kwa Simba ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia kwa mchezo dhidi ya Mwadui, huko mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia kwa mchezo dhidi ya Young Africans. Ni michezo migumu, ni michezo inahitaji kupata matokeo. Hali itakuwaje?
Mambo yatakwendaje, lakini shughuli itakuwaje? Masau Bwire ameshaanza mapema tu, anasema mechi yetu na Simba pira biriani tutalibadilisha kuwa pira kachori. Ni waalike wa Tanzania waje kushuhudia tukiwapapasa. Niwakumbushe msimu uliopita baada ya mpira kuisha, wachezaji wa mashabiki wa Simba walishukuru mpira kuisha baada ya kutepeta kweli kweli. Haya yanazungumza Masau Bwire. Head to head ya pira biriani na pira kachori, Ruvu Shooting katika mechi 18 wamefunga magoli 9 tu dhidi ya Simba. Simba wamefunga mabao 43 katika michezo hiyo 18. Simba imepata clean sheet 11 katika mechi 18 dhidi ya Ruvu Shooting. Hawajawahi kupata Ruvu Shooting hawajawahi kupata clean sheet mbele ya Simba. Simba wametoka sare mechi mbili tu, lakini wamefungwa michezo 16. Masau Bwire anazungumza nini kuhusu idadi hii ya michezo ambayo inazungumzwa kwa maana ya mambo ambayo yanaweza kwenda kuchukua nafasi kwenye mustakabali mzima? Utakuwa ni mchezo wa aina gani ambao ni mchezo unaofuata tarehe 26 kutoka sasa? Ni siku chache tu na maandalizi yanaendelea mara baada ya Simba kurejea Dar es Salaam wakitokea Sumbawanga, baada ya kwenda pale Mbeya kupanda ndege, mwisho wa siku wakatua Dar es Salaam, na maandalizi yanaendelea kuhakikisha wanaenda kuikabili ratiba inayowakabili, wanaendelea kuipambania na kuweza kuona jinsi ya kurejesha tumaini. Kumbuka wachezaji wao muhimu ambao walikosekana, baadhi yao watapatikana kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na huenda likawa ni soka lile lile litakalorejea. Utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru saa 10 za jioni tarehe 26, na hivyo utakuwa ni mchezo wa aina yake kwa hakika, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa sehemu nzima. Mchezo utachezwa siku ya Jumatatu, maana yake tarehe 26. Baada ya hapo Simba atakuwa na mchezo tena tarehe 31 bila shaka dhidi yao na Mwadui. Baada ya hapo atasubiri tarehe 4 Novemba, lakini pia tarehe 7 Novemba dhidi ya Young Africans kuweza kuona namna gani watakavyochanga karata yao kuelekea kwenye mchezo huo mahusus kabisa.
Hakuna tatizo, nafikiri ni game. Wenzetu wamepata nafasi wameitumia, sisi tumepata nafasi tumezikosa. Kwa hiyo yote kwa yote kwenda kujipanga game zinazofuata. Sidhani, lakini kila mchezaji amesajiliwa Simba kucheza. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni matokeo. Hata angekuwepo kama matokeo yalikuwa ni hivi tungeweza kufungwa tu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunaenda kujipanga kwa game ambazo zinazofuata. Ya, inachangia pia kwa sababu hizi ni mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo wenzako wanapocheza, wanapokuwa na matokeo, wanakuwa tayari wana confidence kuliko nyinyi ambapo mnakuwa bado hamjacheza. Umeona? Kwa hiyo makosa leo tumefanya, mwalimu kaona makosa, kwa hiyo ataenda kurekebisha, tufanye vizuri mechi zinazofuata.
Huyu ni nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Kwa upande wa timu ya Prison amezungumza mchezaji Eliud Asukile ambaye amesema ushindi wao umetokana na heshima yao kwa Simba, ikifuatiwa pia na maelekezo ambayo mwalimu wao aliwapa kutokana na ugumu na aina ya timu wanaokwenda kucheza nayo.
Amna, si kwamba tulikuwa tumewakamia sana Simba. Sisi tuliingia kwanza kuwaheshimu Simba. Kwanza tunajua kwa uwezo wa Simba ni mkubwa sana, lakini sisi tuliingia kwa kujiamini kwa sababu ya game plan ya mwalimu wetu. Sisi hata ushindi wetu umechangia kutokana na organize ya timu jinsi ilivyo vizuri na game plan ya mwalimu, na ndio maana tumeweza kushinda. Lakini si kwamba sababu tumewafunga Simba kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wao, hapana, ila sisi leo tumekuwa bora kuliko wao, ndio maana tumeweza kupata. Ni jambo la kawaida tu kwa sababu sio mechi ya kwanza hii kucheza nao. Kwa organize ile ya timu nzima ndio ambayo imetufanya sisi kuweza kuwazuia hawa. Ndio maana alikuwa kila akijaribu kufanya chochote kile ilikuwa bado inashindikana. Kwa organize ya timu yetu jinsi ilivyokuwa, game plan ya mwalimu ndio kitu ambacho kinawafanya kilikuwa kinawachanganya wapite wapi. Mguu naweka kichwa, weka kichwa naweka mguu.